Familia ya Rebecca Cheptegei, mwanariadha kutoka Uganda aliyefariki baada ya kuchomwa na petroli, imethibitisha kuwa mwana wao aliuawa kutokana na tamaa, kwani mumewe alitaka kuchukua mali yake. Wamelaumu serikali kwa utepetevu katika kuchunguza visa vya dhulma dhidi ya marehemu kutoka kwa mpenziwe. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge ana mengi zaidi.
Siku tatu baada ya Rebecca Cheptegei kufariki dunia kutokana na majeraha ya kuchomwa na petroli aliyopata, maelezo kuhusu utata kati yake na mpenziwe waliyetengana umeibuka. Familia yake imeeleza kuwa mzozo huo ulichochewa na umiliki wa mali ya mwenda zake.
Mwezi wa pili ikatokea mzozo yao kidogo. Huyu mjamaa akataka kukata msichana, msichana akakimbia akakata simu. Alipokata simu tukapeleka hiyo report kwa polisi. Ilienda mpaka mtoto akaona, huyu mtu haka anani nyonya tu na sioni faida. Mtoto akaanza kuyepesha vitu yake, kwa sababu yeye alikuwa anataka yeye atawale, hawe yeye ndio upeana. Msichana akasema hapana, hii ni vitu yangu, mimi ninakupea.
Aidha, wameeleza kuwa mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 33 alitengana na mumewe Februari mwaka huu, ila vitisho kwa maisha yake viliendelea.
Sasa wakati maneno imeenda kwa polisi, huyu mjamaa akaanza kutaka kunyakua vitu ya msichana. Kaenda akaoa mke wake, akaleta hapa na vijana wawili, msichana akiwa mahali pale.
Wamelaumu polisi kwa kukosa kuchukua hatua mwafaka dhidi ya mshukiwa.
Serikali wangechukua mkondo yao kufuata sheria mzuri, mtoto huyu hangekufa, kwa sababu ilionyeshwa dalili kitambo.
Rebecca anaarifiwa kuwa alivamiwa na jamaa kwa jina Dickson Ndiema Marangach Septemba tarehe 1 akiwa nyumbani kwake Chepkum, kaunti ya Trans Nzoia, ambaye pia alinusurika na majeraha ya moto katika mkasa huo. Marangach anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.